Nami ipo siku nitaondoka, hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi yananipa joto. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Kwalala kikwalala. Kwalala kikwalala. Wachawi wanawanga leo. Wanga na wanga leo. Kwalala kikwalala. Kwalala kikwalala. Kwalala kikwalala. Kwalala kikwalala. Wachawi tunawanga leo. Wanga na wanga leo. Kwalala kikwalala.
Ujanja wako uko wapi sasa? Sisi ndo wakubwa wa hichi kijiji, hakuna yeyote wa kuleta peleke peleke kwenye hichi kijiji. Cheki kilivyokuwa kidogo dogo. Mshikeni. Ni mzungu, lete kisu, mshikeni vizuri. Huyu nataka awe msukule wangu wa kunifanyia kazi zangu nyumbani.
Wait. Hello. Ah, ni too much sasa. Kesho mapema naondoka zangu.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Kimweli,
Nakusikiliza.
yaani huyu mtoto ndio atusumbue sisi kiasi hichi kweli?
Hawezi huyo. Unamwona siku hizi kafyata.
Ila yule mtoto Nyakimweli yule nasikia ana nguvu sana, lakini mpaka ashikwe kichwa na baba yake ndipo nguvu zake zinakuja.
Kwa hiyo babake atakuwa na nguvu za kushirikina nini?
Inawezekana, kwa sababu mimi nimemsikia mkuu akilizungumzia hilo swala.
Kwa hiyo babake akija tutakuwa tumekusha, si ndio?
Hapana Nyakimweli, usiwe na wasiwasi, baba yake hawezi kufika huku kwa kuwa mkuu wetu amemtuma Nazrat aende kumpumbaza asije kabisa huku wala kufikiria. Maana si unajua Nazrat hanaga kazi ndogo.
Ila tumekibuza nani si mchezo.
Ah, Nyakimweli, acha kunogewa na kuburuza watu, mtondoke.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku walipo wanapata shida, mimi kila siku nafanya ibada. Kazini ni changamoto, nyumbani ni pazito, haya mapenzi yananipa joto. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia.
Leo siku ya pili, kinywa sasa hivi na usiku. Kesho ya tatu anamaliza, inakuwa kwisha habari yake. Sasa hivi mambo ya kulialia, sasa hivi lazima tupendwe. Hataki ndio hivyo, asitaki ndio hivyo. Mambo ya kulialia wakati waganga wapo yamekwisha. Sasa ngoja nikamwamshe aje kunywa chai.
Niambie kaka. Salama, naamka salama, sio wewe. Mimi nimeamka salama, sijui wewe umeamkaje. Vipi jana, ulifika salama? Ehe, niambie kulikoni? Mbona asubuhi hivi? Da, vipi ndugu yangu, mbona umekuwa ghafla hivi? Oh, sawa, hakuna shida. Kwa hiyo muda gani? Ah, sawa, ngoja nijiandae. Tutakutana wapi?
Poa poa, ngoja nioge ninywe chai faster, tutawasiliana sawa? Haya, poa poa.
Kumbe ushaamka. Nilikuwa nakuja kukuamsha maana chai tayari.
Ya, hiyo simu ndio imeniamsha hapo.
Nimesikia ngoja nioge fast. Unaenda wapi?
Huyu ni KC. KC amenipigia simu hapo. Maana jana tulivyotoka nje kaniambia kuna safari anataka nimsindike, ila kuniambia ni lini. Ndio amenipigia simu ameniambia ni leo safari.
Wapi hiyo safari?
Ameniambia kijijini kwa mama yake.
Kijijini?
Hi, mbona umeshtuka hivi?
Kwa mamake yule simu kulanga? Tena vijijini huko ndani ndani. Kwa hiyo sitaki kuniambia safari sio ya kurudi leo.
Mke wangu bwana, we toka lini umekuwa hivi na kuniambia hayo maneno? Kwani kuna nini?
Hamna, nimekumisi tu. Kwani vibaya?
Haya. Endelea kunimisi. We kaa hapo. Mimi ngoja nikajiandae kuoga. Maana muda huo umeisha.
Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia chafu, ndo dunia. Dunia chafu, ndo dunia chafu, dunia.
Pole mjukuu wangu.
Asante bibi. Leo umelala sana, umechelewa kuamka. Mimi nimeamka nimefagia uwanja. Nimeenda kwenye kuni, unarudi na kutoa hapo. Acha uvivu.
Mjukuu wangu, nachoka sana. Umri naye ushaenda. Mimi na wewe sio sawa tena.
Sawa. Ila bibi, jana wachawi waliingia ndani.
Wachawi wewe uliwaonaje mjukuu wangu?
Kwa hiyo swali la kuniuliza bibi, wewe ni bibi yangu au ni kivuli cha bibi yangu?
Sasa umeanza kujikubali eh? Sawa sawa mjukuu wangu.
Nitamani mkamate mmoja ni mnyonge mpaka afe pale pale.
Kwa hiyo mwafanyaje?
Nikawaacha tu. Walikuwa wawili, mkaka na mdada. Mimi nikajua sasa wanakuwa wazee, kumbe ni vijana.
Wewe waache tu, usiwafanyie vibaya.
Wala sio kuwaacha. Sababu wanaonyesha maendeleo kwa vijana kwa hakuna.
Alafu niliongea na baba yako, unatakiwa shule mjukuu wangu.
Nilikwambia siendi mpaka nisafiri kijiji chote. Bibi, unasema nakutania.
Mjukuu wangu, uwezo wako wewe bado mdogo, pambana na wachawi watakuua tu.
Hawawezi. Alafu nimeona baba ananyoka. Nimeelezwa na kitu.
Pana play sana madogo.
Na nimeelekezwa kuna mbuyu, kuna mti mkubwa nimeambiwa nipeleke.
Wanakutafutia shida tu ukweli.
Acha uoga. Huko ni siku hii moja. Mimi naenda kununua kuangua malimao pale. Nitengeneze simu.
Haya.
Nirudi ukute chai. Nije inaniuma.
Aya, naona safari imeshakuwa tayari. Sasa mimi kwa ushauri yangu nilikuwa naona hii safari uifanye kesho.
Hmm? Ah, hapana. Hapana, yani wewe ndio unielewi kabisa. Yani ndio uelewi, uelewi, uelewi. Hii safari ya kuizuia hakuna. Labda Mungu na mtume.
Nilikuwa na maana kubwa sana,
Maana gani? Achana na mambo ya maana bwana hizo. Hivi unajua uchungu wa mtoto? Mtoto unajua uchungu wake, tumbo unalisikia. Utafikiri umetoka leba mzazi.
na mimi nilikuwa nataka msimamo kama huo. Sawa, sasa mimi nitakupa dawa, sawa eh? Heye, aya.
Hii dawa itakwenda kukusaidia katika safari yako. Aya, sogelea hapo kidogo. Hii utakwenda utafunge katika mkono wako, sawa eh? Kabla hujafika katikati ya safari yako hakikisha unafunga hiyo, sawa? Hapana kufungua mpaka inafika safari yako. Na hii nyingine shika hiyo. Hiyo utamwagilia, utachota kidogo, utamwagilia katika mkono wako wa kushoto, sawa sawa. Kisha utakwenda safari yako. Ila kama hutojali, kuna kitu nilitaka ununue kisha uende nacho.
Kitu gani tena?
Nilikuwa nataka ununue kitambara cheusi, yani kaniki. Pia ununue na nguo mekundu.
Sasa ndugu yangu, mimi naenda Kilingeni au naenda kwa mama yangu na mwanangu?
Ndo maana nikakwambia kama hautojali.
Hakuna shida, nitanunua kwa sababu ni waganga nyinyi, sema neno, kuna vitu huwa mnamaanisha ndani yake.
Sawa, hivyo vitakusaidia sana. Na ukifika njiani ukipata tatizo lolote, we ita Mkang'a, ita mara tatu utapata msaada.
Mkang'a?
Haya,
Ili jina mbona kama ndugu yangu fulani hivi, mtoto wa rafiki wa babangu.
usijali, hayo ni majina tu yanafanana. Sawa.
Haya, mimi naomba ruksa yako, naondoka. Nafikiri tutaonana.
Kwa mara ya kwanza naomba ruksa yako. Haya, kila la heri. Sawa, tutaonana. Haya. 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 Ibuke gambo batwagawi. Aya aya batwaga. Matwangawi. Aya aya matwaga. Ibuke gambo matwangawi. Ikaulole muganga. Ibuke gambo matwangawi. Aya aya maganga.
Oh, na, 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 na. Nimezaliwa nimeikuta, nami ipo siku nitaondoka. Hii dunia imechafuka, fanya maamuzi kabla hujaja kujuta. Mwanangu ananiomba msaada, huku alipo anapa.